Nkolo Yesu, Nkolo Yesu na bomoi, Nkolo Yesu na bomoi, Nkolo Yesu na bomoi, Nkolo Yesu na bomoi. Nakolanda yo.
Nani akoki komona mpinzoli ya mbisi na kati ya mai soki yo te?
Nakolanda Yesu Nakolemba te kolanda yo.
Il a existé avant même que le Verbe existe.
Baba wa mbinguni, neema yako yatosha, upendo wako wapita ufahamu wetu. Tukija kwako Bwana, tuna matumaini ya kwamba kuna kile ambacho unatarajia kwetu sisi leo asubuhi. Baba, ndio maana hatuna oga na mashaka, tuko mikononi mwa yule ambaye aliyetuumba, yule mfinyanzi ambaye ametukuzwa, ambaye ametangazwa, ambaye yeye ndiyo ngao, yeye ndiye vyote. Tubariki Bwana, tuwezeshe, hatutaweza bila wewe. Mbingu imepigwa na mbingu imetegwa mitego ambayo tutaweza kufyatua. Baba, tunajua kwamba tunatembea kwa woga na mashaka na woga ndani mwetu, na tukitishwa na jinsi mambo yalivyo. Baba, bariki neno lako kwa asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa sababu uko Mungu. Kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi tunaomba hivi. Amen. 2:15 ule ule Timotheo nasema nini? Jitahidi kuonekana machoni pa Mungu kama mtumishi ambaye aliyejaribiwa, aliyekubaliwa, mtumishi ambaye asiye kuwa na aibu, asiye payuka payuka, anayefundisha na Mungu ila kweli. Ninasema ya kwamba unaweza kufa na mtu, unaweza kufa pamoja na mtu, unaweza kuaibika pamoja na mtu na Yesu, lakini unaweza ushindwe kushiriki. Tukamate mfano wa wale wezi wawili walikuwa katika kwenye msalaba. Wezi mmoja mkono wa kuume, mwingine mkono wa kushoto, wanatundikwa na Kristo miongoni. Yesu anaonekana anatundikwa miongoni mwa watu watenda mabaya. Kitabu cha Marko kinasema ya kwamba wote wawili walianza kumtukana Yesu, wakamtukana, lakini mmoja hatujui awaseme wa wapi katikati yao. Mmoja anasema labda alikuwa yule alikuwa mkono wa kuume, akasema neno moja la kushangaza, akasema hivi, baada ya kumtukana wote, usikwazike kama wanakutukana sababu ya Yesu. Walimshimanga. Unajua kuna kundi ya watu watatu, kundi ine karibu ilikuwa kinapita wakati ya Yesu kwenye msalaba. Kundi la kwanza ukisoma 13 Luka na 13 Mstari wake wa 47. Kamanda wa jeshi wa Rumi alipoona mambo kama hayo, akamtukuza Mungu. Kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu. Kundi la kwanza ile. Kundi la pili, wote ambapo walikuja kuona mambo ambaye yanayopitika kwa mauti ya Kristu, jinsi wanamsulubisha, wakaanza kujipiga kwenye vifua. Marko anasema nini? Hawa walijipiga kwenye vifua kuona yaliyotokea bado hajaonekana. Mbona mambo haya yanakuwa ni makali? Mbona watu hawa wanafanya hivi? Kuna kundi ya watu ambapo wanaweza kuwa na huruma kwa ajili yako, lakini hawatafanya kitu kwa ajili yako. Wanasema wakajipiga kifua, na Yesu alikuwa katikati akasema ya kwamba msililie mimi nini wanawake, lilie watoto wenu, mjilie ninyi wenyewe na watoto wenu. Hiyo ni kundi lingine. Kundi la kufuata la tatu, Biblia yangu ya Kifaransa nasema hivi: wote waliyemjua Kristo, wote pamoja na wanawake kutoka Galilaya, walikuwa wakikaa hapo kando, wakikaa kando, wakiona yote ambayo yalikuwa yakipitika. Na miongoni mwao mulikuwa Yusufu wa Arimathaya, wa Matayo. Wanasema ya kwamba ni mtu ambaye alikuwa na heshima katika kundi ya Wafarisayo, lakini hakushiriki kwa kauli la kumuua. Si bure Mungu anamwambia Daudi, mikono yako imejaa damu, hawezi kunijengea. Mungu angeruhusu mtu ambaye alishiriki, ni mshauri, ni mmoja wa baraza ya wazee, lakini hakushiriki pamoja na Nikodemu, hawakushiriki. Na ndipo akaenda kwa Pilato, nipe mwili wa Bwana wangu niende nikauzike. Sema haleluya, sema haleluya. Angalisho kushiriki katika baraza la watu. Daudi amesema ya kwamba Bwana, mimi sishiriki kwa njia ya watu wabaya, sishiriki. Ninafurahia kwa sababu unafurahia neno lako. Huyu hakushiriki, na ndiye akaenda kuomba mwili wa Kristo. Na wale wanawake walipoona kwenye Yesu alipozikwa asubuhi mapema, wakaamkia. Sijakuwa bado pale, tutarudia nyuma kidogo. Wagalatia 6:4 mpaka 6, tafadhali. Wagalatia 4:4-6. Nasema wakati ambapo ilipowadia, wakati ilipowadia, Mungu akaruhusu, Mungu akaruhusu. Wakati ilipotimia, lorsque le temps fut accompli, wakati ilipotimia, Dieu envoya son fils, akatuma mwana wake, né d'une femme, akazaliwa na mwanamke, sous la loi, chini ya sheria, afin de racheter, ili aweze kukomboa ce qui était sous la loi, wanayekuwa chini ya sheria, afin que nous puissions recevoir l'adoption, tupate kuitwa wana wa Mungu.
Mungu ni Mungu wa wakati. Hafanyi kitu isipokuwa wakati. Mungu hajali hitaji. Hapana. Mama alimwambia, tupo katika harusi ya Kana, tumepewa labda invitation ya heshima, lakini divai imekwisha. Akamwambia, mwanamke wewe, hii bado kuwa wakati wangu haujatimia. Wakati Mungu anatazama muda. Maria na Martha, ndugu yao ni mgonjwa, wakatuma watu kwa Yesu, njoo ukatende, rafiki yako yuko mgonjwa. Maneno ya Yesu ilikuwa kivunja moyo. Wanasema baada ya kuambiliwa hiyo, akaambia wanafunzi wake, rafiki yangu ni mgonjwa. Akachukua siku zingine mbili akajiendea yake. Kwa nini? Wakati wake ulikuwa bado haujatimia. Kushiriki mateso ya Yesu. Nitasema kwa neno hilo. Wakati, Mungu ni Mungu wa wakati. Anaambia Ibrahimu, mzao wako utaenda katika utumwa, lakini mpaka kizazi cha nne. Wakati Mungu anangojea wakati, kuna kitu ambacho anatarajia kwako na kwangu. Aliyeelewa hii ni Daudi. Amefukuzwa na Saulo, amefika kwa mfalme Abdulamu wa Moabu. Samueli wa kwanza 12. Bakia na mama na baba walipopata habari ya kwamba mwana wao katika hatari, akasema hivi, tafadhali kubali ya kwamba mama na baba wabakie mikononi mwako mpaka nijue kile ambacho Mungu anahitaji, anatarajia kwangu. Wakati ambapo tunamwambia Mungu natarajia kwako hitaji lijibiwe, na anasema na mimi kuna kitu natarajia kwako. Muda ni wa lazima. Wakati. Sasa wakati ulipowadia, ulipotimia, Mungu akaruhusu Yesu wa Nazareti. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa nini ni Yesu wa Nazareti, haiko Yesu wa Betlehemu? Na Yese baba yake, yeye mtoto wa Daudi ni wa Betlehemu. Isaya amesema neno moja hapa ya kusema kwamba nuru imekuja ni katika mzao wa Zabuloni na Neftali, ndipo hapo nuru itaweza kuangaa. Alikaa Nazareti, anazaliwa Betlehemu. Yesu wa Nazareti. Wakati ulipotimia, Mungu akaruhusu mwana wake ashuke. Akauliza mbinguni, nani mtume nani? Akasema, Baba, niko hapa. Hakusukumwa. Ni mtume nani? Niko hapa papa. Azaliwe na mwanamke chini ya sheria, ili tuite wana. Akomboe wote wenye kuwa chini ya sheria, tuite wana. Wakati. Kwa nini wakati ulitimia? Wakati gani wakati umetimia? Kuna jambo moja kabla sijarudia kuli la kwanza, ni hili. Kusoma Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Wanasema nyakati za mwisho ni nyakati za hatari. Jambo na shangaa, tabia ya nyakati za mwisho ziko 15. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda pesa, wenye kiburi, wenye jeuri, Wanaochekelea mambo ya kiroho, wahasi, wasiokuwa na shukurani. Ukihesabu ingia hapo 15. Ukiingia Wagalatia 5, matendo ya mwili ni 15. Ukienda kwa Matendo ya Mitume 2:7, 11, utaona taifa lilipokuwa Yerusalemu, ilikuwa wakati wa kufa kwa Yesu, wakati wa kufufuka kwake, wakati wa kuweza ku Pentekoste ishuke, ni taifa 15. Kwa nini 15? Haijakuwa ndio kichwa chetu. 15. Wakati wa mwisho unaanza wakati gani? Unaanza Yesu alipoona yule mnyama ambao Danieli alimwona ametawala, na ni nani? Ni Urumi, mnyama ambaye hana sura. Akasema hii ni wakati nitume Yesu, mtu mwana wa pekee, nitafute namna gani atakomboa. Wakati wa mwisho unaanza na kuja kwa Yesu. Mpaka yote wakati hii tunaishi wakati wa mwisho wa wakati wa mwisho. Aende yeye ambaye ni mwanzo na mwisho, yeye ambaye avae mwili, aishi hali ya kimwili, na baada atavaa mwili wa kiroho, mwili wa utukufu. Aende nyakati za mwisho, wakati wa Agano la Kale mpaka wakati wa Yuda, wadandi wa Yohana Mbatizaji, wanasema ufalme wa Mungu ilikuwa wazi kwa watu wote. Lakini kuanza wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu umeshikwa, umekuwa ngumu, na ni wenye kuwa na nguvu ndio wanaingia. Sema haleluya. Sema haleluya. Sheria ilikuwa mzuri kuliko neema. Ilikuwa mzuri kuliko neema. Tangu wakati wa Mbatizaji, yeye kuuawa, kuchinjwa, yeye kutoweka, na Yesu akatokea. Bwana mabwana, sema haleluya. Yesu akatokea. Afanye nini? Atimize. Je, kwa nini nimefungwa mimi Yohana Mbatizaji? Lazima ufungwe. Ulikuja kuniwakilisha na sasa mimi nafika ukafungwe. Ni hivyo. Kasema heri kwake yeye ambaye sitakuwa kikwazo kwake. Heri kwake yeye ambaye sitakuwa kikwazo. Anaambia hata wanafunzi wakati walikuja kumshika, mnakuja kutafuta nani? Yesu. Walikuwa shashika wanafunzi wake, akasema ni mimi, wakaanguka kufuatana na Yohana. Mnatafuta nani? Yesu. Mara tatu. Ni mimi, wakaanguka mara ya tatu, akawaambia nishikeni. Anaambia wakuhani ya kwamba hii si wakati wangu, hii ni wakati wenu na nguvu za giza. Wakati kama Mungu hajajibu, sikusema ya kwamba hajui haja yako, anajua, lakini wakati wake bado. Wakati ni kitu kikubwa. Sisi tunaongozwa na haja, labda sisi tunaongozwa na msukumo tofauti, lakini Yesu ni muda, ana haja na muda. Tutasema mingi juu ya muda baadaye, labda siku ya leo. Yesu anajua yote iliyo ndani mwako. Sasa amesema hivi, je, aliyeteseka katika mwili Anamalizana na dhambi? Je, yoyote ambaye anateseka kwa ajili ya Kristo, je, dhambi zimekwisha kwake? Jibu ni ndio na hapana. Hapana namna gani? Kuna wengi wanateseka kwa ajili ya Kristo. Shida haiko kuteseka. Unasema nini wakati ambapo Mungu ameruhusu mateso? Moja ya njia ya kwamba dhambi zangu na zako zipigwe hama kwenye msalaba ni mateso. Kwa nini? Kwa sababu una hisia wewe. Ndani ya hisia au ame yako mna akili, ndio jambo, mna utashi na mna roho ya kufurahia vitu au kutokufurahia vitu. Mtu wa kwanza, Adamu wa kwanza, alikuwa nafsi iliyo hai, na Adamu wa pili au mtu wa mwisho alikuwa roho inayoleta uzima. Sema haleluya. Nafsi, mna shida. Nafsi ndio itakayookoka. Wakati watoto wanasema kitabu cha Ezekieli 18 kama sikudanganyika, wanasema kwa nini wababa wanakuna chungwa, hata niite chungwa, na watoto wanapekenya meno inawauma. Mungu akasema hamtasema hadithi hiyo tena katika Israeli. Nafsi inayotenda dhambi ni nafsi. Akili yako, mafikiri yako, jinsi unafikiri, utashi wako. Sikiliza, kama Yesu amekushaitwa mfalme, umemuita kuwa Bwana, wewe unakuwa mfungwa wake, na uko mfungwa mtumwa wake katika vitu vyote. Niko mfungwa wake kama nampokea kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Nitampokea namna gani? Kwanza, mfungwa wa namna gani? Mfungwa wa saa zako. Hauko huru tena kufanya kenye unataka kwenda au kwenda mahali unataka kwenda kama upendavyo. Hauna tena wakati ya kusema ya kwamba ufanye kenye upendavyo kama upendavyo. Anaye amua kwa ajili yako ni mbingu ndio inaamua. Sema haleluya. Sema haleluya. Leo asubuhi nimeitwa na vijana wangu wako huko Ekosi. Naona wananiita ni nini? Wakatuambia huku hatusikiake tena sauti ya Mungu, haiko. Tunataka kwenda kanisani lakini wanaturuhusu hapana watu 12. Na wakati nafika, huyu ni yeye ni mchungaji. Akomonie militaire, tena ni mchungaji wa kanisa ya Presbyterian. Anaambia kwamba hivi nitaenda kwa kanisa, Wakristo hawaruhusiwi kusema hata kuomba Baba Mungu sala ya Bwana. Wakiomba labda wataambukizana mkusema ile hewa itaenda. Ninafika, ninasoma andiko, ninaomba, ninashukuru, na wanaanza kutoka. Na hakuna mtu akuuliza mwenzake namna gani, hapana kusemana, kamata gari kwenda. Asema huku watu walifunga hata masalon de coiffure, mambo yote yanafungwa. Asema mimi nishapata yangu vaccine ya kwanza, nangojea baada ya juma zingine nipigwe ingine. Tunateseka huku ni ajabu, sijaona hivi. Nye kule mtuombee Mungu. Je, mbingu kule haisemake tena? Huku watu wanafanya mambo ngumu kabisa, watafute pesa na wanapoteza mabilioni na mamilioni ya pesa hawazipata. Na hiyo tukufika pale kunyumba, hapana kutoka nje. Lakini wewe unatoka nje. Sema haleluya. Wewe unatoka nje, unaenda sokoni, wanasema kula tu leo mnaishi namna gani? Nasema ndugu yangu, hata kusema Baba yetu aliye mbinguni juu, asema wasiseme.
Polisi ikiona hiyo, makamera de surveillance iko fasi yote, wakiona hiyo wanakuja kufunga ile kanisa. Kuteswa pamoja na Kristo. Wanasema nani ataomba? Naambia Wakristo bandugu yangu, je, si tuombe? Wanasema tuombe kwa sababu gani? Tukifika mbele ya Mungu inatosha. Lakini wewe unafanya vitu vyote upendavyo. Anayeteseka kwa mwili amemaliza na nini? Na dhambi. Kitu gani kinaonesha kwamba unamaliza na dhambi? Kuna watu kama huyu mbandia, wote walimtukana Yesu, wakamsimanga. Wewe uliyesema ya kwamba kwa siku tatu utabomoa wabomoe hekalu kwa siku moja, ndani ya siku tatu utabomoa. Shushuke wewe mfalme wa Yuda, uliponya wengine, mbona ujiponye mwenyewe? Mmoja akasema hivi, Bwana, na maumivu ya msalaba iko juu, iko mikononi mwake. Ninajua ya kwamba ni Roho wa Mungu alimuongoza. Sema haleluya. Sema haleluya. Sisi tuliteseka kwa ajili ya makosa yetu wenyewe, lakini huyu akamkemea kwanza yule wa mgambo ya pili. Huyu hana kosa, lakini sisi, unajua msalaba wa Yesu unagundua vitu karibu vya kutosha kwa ajili ya mtu huyu ambaye alikufa pamoja na Kristo, alishiriki mateso ya Kristo. Baada ya kuteswa, alijiona mwenye dhambi. Mambo Maombolezo 3:39. Kwa nini mwanadamu atalia wakati ambapo Mungu anampiga kwa sababu ya makosa yake? Kwa nini? Aliona sisi tunastahili, lakini huyu ni mwana wa Mungu. Kuna watu ambapo wanajua ile, anapita katika magumu, anasema hata nikipita katika bonde la mauti, hata nikiteseka, ninastahili kwa sababu Mungu, kama si kwa sababu ya ubaya wangu, makosa niliyafanya, ni kwa sababu Mungu ananipenda. Wanasema nini? Wanasema ya kwamba Baba uadhibu wale anaowapenda. Mtoto asiyeadhibiwa na baba ni mtoto haramu. Huyu hakufanya dhambi, lakini sisi tumeteswa kwa ajili ya makosa yetu sisi wenyewe. Ya pili, alitambua ya kwamba sisi ni tamaa, walikuwa ni wabandia wamearme. Tamaa zetu zitutuma, na Yesu yuko pale naye anasikia maumivu kama yeye. Tamaa zetu zifanya kwamba tumeteseka namna hii ya kufuata. Watu walikuwa pale wakiangalia na wanapiga kwenye uso. Kuna wengi ambapo wakati ambapo katika shida wanaweza kupiga kwenye kifua, unawaza kwamba wanakuja kusaidia kulia, kumbe wanakuja kuchekelea. Waliangalia wakapiga kwenye vifua, wakapiga vile vifua. Wakati ambapo tunashiriki mateso ya Yesu, tunasema haya, asante, kama ni mateso ninapata, sijui nilifanya, lakini ulimwengu umenikataa. Wakubwa wa sheria, waandishi na Mafarisayo walipenda kuwa na dini ambao wana masia mwenyewe hatateseka. Kuna watu ambapo wanafikiri ya kwamba wataishi maisha ya Ukristo bila jaribu, bila matatizo. Sivyo. Petro aliuliza Yesu, tumeacha vyote, sasa tutapata nini? Tumeacha, tumekufuata wewe, sasa tuambie.
Ni nini? Yesu akamjibu akasema, atakayeacha baba yake, mama yake, nyumba, watoto, shangazi yake, kila kitu atakapokiacha atapata mara 100 pamoja na mateso. Mwanadamu angalipenda aishi maisha bila tatizo na Mungu hataruhusu. Hapana. Inaweza kuwa kipindi, sisemi ya kwamba nahubiri hapa mateso, hapana. Habari ya kushiriki. Kama anasema tuseme kwanza ya pili, ya kufuata tatu, watu walikuwa wakimcheka yaule. Ninajua kuna watu hapo wanachekwa, wanashimangwa juu ya imani yao. Kakome kale na kale kakanisa nendaka endaka. Alishimangwa Yesu, lakini alishiriki mateso ya Baba katika moyo. Mungu hakuweza kuja kwenye msalaba, lakini huzuni wa Baba, mimi na wewe niokoke, ilifanya kwamba Yesu anakaa kimya. Watu wanasema wapita njia ndo hawa, hii kabila hizi 15 walikuwa wakipita wakizungusha kichwa. Kama mtu anakuona katika mateso anazungusha kichwa, anakuhurumia au anafanya nini sijui, hautajua. Wamoja labda walilia machozi, wengine wakasema nakoma. Ndio hivi, wengine wanapata ile huruma. Niona jana mmoja walipeleka mgrupe mama mmoja hivi, mama ule wako na mchinja kama vile kuku na analalamika. Nilivuta nikasema hii haikunitumiwa mimi, lakini ilikuwa group wenyewe wanatia jina langu na sikuambiwa tia jina langu, nikaivuta. Siona watu ukali kama wakati wa mwisho. Nataka kusema kwamba wakati wa mwisho ulimwengu una haja ya miujiza. Ulimwengu una haja na ishara ya Yona. Sema haleluya. Sema haleluya. Ulimwengu hauna haja ya miujiza. Hakuna muujiza naweza tena leo Mungu aufanye ili usaidie ulimwengu wa sasa. Hapana, haiko. Haiwezekani. Ulimwengu wa sasa unahitaji kuona watu ambao walitundikwa pamoja na Yesu na wakashiriki mateso ya Yesu. Hawa ndio watageuza ulimwengu huu. Sema haleluya. Watu ambapo walikubali yote ambayo hawaenda kukubali yanawafikia, na wanasema Mungu sielewi na sina haja kuelewa, sijui wapi na kwenda, lakini najua anayeniongoza ni Yesu Kristo. Hawa ndio Mungu anangojea wabadilishe Goma, wabadilishe Kongo, wabadilishe Afrika, wabadilishe ulimwengu. Watu ambapo labda wajulikani katika jamaa, labda wako kitu, lakini wanasema nini? Sijue napokwenda, sijue kwa nini imenifikia, lakini najua kwamba nina uhakika anayeniongoza ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya. Hawa ndio Mungu anataka kwa siku ya leo. Wanasema kama Yesu aliteseka kwa ajili ya dhambi, hauyapigwa kwa wewe. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja mzuri sana, nilimpenda. Rafika asema kulikuwa tatizo ya mke wake na kijana mmoja. Wakanialika niende nikasaidie kuunganisha. Ngumi bwana alitaka kupiga mke wake, kanipata mimi kujicho. Bei ya kukuwa arbitre. Na alikuwa anaita bibi yake Mercedes. Angalisho ninyi mwenyewe mnaoana unapana majina yenyewe, anasema hii ni Mercedes yangu. Na akamkosea. Sasa wakati natakwa kuachisha nikapata ngumi. Ilikuwa ni yangu. Ilikuwa ni yangu. Ilikuwa ni yangu. Mateso mengi ambayo unayapata haiko yako. Mateso mengi unayapata ni ya Kongo. Sema haleluya. Sema haleluya. Acha nikwambie mfano wa ndugu mmoja. Kulikuwa Nigeria wakati wa Biafra. Akaanza sikia mguu unauma usiku, maumivu inauma makali, na akaanza kuomba. Alikuwa mwinjilisti, yuko anaomba, na kesho anaandaa mkutano wa injili hadharani. Anaomba, anaomba, anaomba tangu saa 5 za usiku mpaka asubuhi. Kufika asubuhi, kufungua redio, Unajua pale mbele Kongo ilikuwa na mainchi ilikuwa inaitwa Albertville, ndio vile Coquilhatville, kulikuwa majina Elizabethville. Kumbe mji ambaye unabeba jina lake ulitaka kuingiliwa na wa Biafra. Hii Boko Haram ilikuwa nusu ya Boko Haram, ilikuwa kama vile Boko Haram wa rebel. Mungu akasema nilikuruhusu kwamba mguu uume ili mji ambaye unabeba jina lako ipate kuokoka. Sema haleluya. Sema haleluya. Hauna haja kuuliza kwa nini, haina maana. Mara kwa mara utapata jibu, watakupatia jibu yenye haitakusaidia kitu. Huyu anasema alielewa nyuma, kumbe oh, ilibidi. Na matatizo mingi tunapata katika dunia si yako, labda ni jamaa yako. Labda Mungu anakuvika mzigo wa kuweza kuchukua Kongo mzima, lakini Mungu anakujua. Ya kufuata, waskari wakachukua mavazi ya Yesu, wakaendelea tu. Wakati wanambatizaji wasema tufanye nini? Sie maskari asema msiombe zaidi, murizike na mshahara wenu. Lakini hapa hawakurizika, wanarudia tena ile ile zambi ambapo waliomba toba, waliomba nani ubatizo wa toba. Wanasema wakachukua vazi lake, wakaanza kugombania nguo lake. Kuna watu wanapenda ukufe, wako wanatamani nyumba yako uende nayo. Kuna watu wanakutakia mabaya kama yale. Kufa kwako ni faida kwao, lakini anasema kwamba utakufa mwaka huu. Sema haleluya. Sema haleluya. Hapana kukiri udhaifu. Hapana kukiri udhaifu, hautakufa mwaka huu. Sema vile asema nitaishi sitakufa. Sema ile. Inatosha hii. Na sasa tembea katika neno lile ambao unasema kwamba nitaishi sitakufa. Ni jambo ambalo Daudi amesema, na kiwa maadui wanakuwa ng'ambo zote, na anasema ya kwamba nitaishi sitakufa. Nguvu za kukiri. Lakini ulimwengu unakuambia oh, ni mwisho. Haijakuwa mwisho. Kuna watu kama vile wa Simeoni ambao walipenda kuona ufalme wa Mungu. Wanasema hata Yusufu alikuwa anangojea kuona ufalme wa Mungu. Huyu bandia aliona, akuona kaburi, akuona msalaba, aliona kupitia msalaba kuna ufalme ambao utakaye kuja. Akamwambia Bwana, unikumbuke katika ufalme wako. Labda nitakuwa prime minister, sijui. Yuko kwenye msalaba na anajua baada ya msalaba tutazikwa, lakini yeye akuona msalaba, akuona kifo, akuona msalaba, aliona ufalme utakayekuja baada ya mateso yake. Na wewe katika shida, ona kile Mungu ambacho analenga katika maisha yako. Na akasema usinisahau. Mimi siwezi kufanya vile, mimi hata niko kwenye msalaba, nitakiri namna gani? Ananiambia ninakuwa na corona, sitakiri kufa kutu. Lakini anasema hata katika corona, Bwana nikumbuke katika ufalme wako. Na Yesu akamwangalia, naye mikono naye inauma na damu inamwangika. Akasema leo hii mimi na wewe tutaingia peponi. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Leo mimi na wewe. Wale ambao wanakuja kwa mafundisho, tulisema mbele kuzimu ilikuwa chini, kulikuwa huko chini kuzimu. Lakini wakati Yesu alipokufa, Mungu akabadilisha. Tuseme kulikuwa vyumba tatu ambao watu walikuwa, kulikuwa chumba cha watakatifu walikufa katika Bwana, wale waasi na shetani na watu wake. Lakini siku ile kwa ajili ya maombi ya huyu mtu ambayo anaitwa ni bandia, alibatizwa. Alibatizwa, aliomba msamaha. Kisha sema ya kwamba usiombe msamaha, sisemi ile, hapana. Kama Yesu ni ndani mwetu, anapita hata ubatizo tunaoifanya. Kama Yesu anakuwa ndani mwetu, tunamkubali kama vile Bwana na Mwokozi. Ubatizo, msamaha ni matokeo. Na siwezi kuamini mtu ambaye asema kwamba anakuwa na Yesu kama Mungu anampatia neema ya kuomba msamaha kwa mume wake, kwa mke wake, akishindwa ni kusema angali na shida, amefungwa, angali anafungwa. Leo hii utaingia peponi pamoja na mimi.
Sasa nani atashughulika na mambo ya siku ya mwisho? Kila mtu hapa analalamika juu ya tabia ya watu hawako gisi walivyo. Watu hawana shukurani. Watu wanapenda dini lakini wanakataa nguvu zake. Watu wanakuwa hapana. Wanapendelea furaha kuliko kumpenda Mungu. Wanapenda heshima kuliko nakwambia inakuwa tatizo. Sasa ndio akasema hivi, kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo zamani Mungu alisema nasi kupitia ndoto, njozi, manabii. Lakini wakati wa mwisho ni maisha ya Yesu ndio inasema nasi. Sema haleluya. Sema haleluya. Anaambia hivi, heri wapatanishi wataitwa wana wa Mungu. Maisha ya Yesu ni lugha. Mungu aseme tu na Biblia, hapana, na mahubiri hapana. Ukiwa na wakati wa kuweza kutafakari na Mungu maisha ya Yesu, au Mungu akufunulie tu nusu ya maisha yake ya Yesu. Anasema kama mkipenda wanaowapenda, utofauti wenu wa mataifa iko wapi? Kama mtu akikamata koti lako au pantalo yako, mwambie na koti naacha koti yake ndio hii, koti ndio hii. Unaweza kufanya vile wewe? Mimi ni wa kwanza, siwezi kufanya hilo hata. Sasa nitamfuata kama kuko kabiro pembeni, nitaita polisi, twende kamata mtu ule amenyang'anya. Lakini Yesu anasema akikuiba pantalo au anakuiba mavazi huku na anaacha libaya, libaya ndo ile. Ona ugumu wa sheria ya Kristo. Asema mtu akikuomba usimuime. Wakikusema maneno ya uongo kwa sababu ya Kristo, sema asante Bwana. Wanasema wakati wa mwisho itakuwa watu wanatetana sana, na kuna watu ambapo wanapoteza muda kujua nani aliniteta namna gani. Hapana. Angalia maisha ya Yesu, kuna kitu inasema. Na ukiangalia maisha ya Yesu unasema nilikuwa na kibarua, niliandika agano na damu ya Yesu ya kwamba mateso yake ni mateso yangu. Na ndio anamwambia Paulo, anaambia Timotheo, usinionee haya mimi ambaye nimefungwa nafungwa vifungo kwa sababu ya Kristo. Shiriki mateso ya Kristo, usimwonee haya Kristo. Timotheo ni kijana ambayo ajue kuongoza kanisa, ameachiwa kanisa la Paulo. Kanisa la Efeso linamchanganyikisha watu wenye kuwa na kimo, wenye kuwa na mapato na heshima, sijui watu wa burugumesi wanaingia ndani. Anasema nifanye nini basi papa? Lakini watu wa Asia, watu wa Asia anamwacha Paulo, Onesiforo peke yake. Sema alipofika Urumi, Mungu we. Na ndugu yangu alikuwa mwinjilisti wakati wa Zaire, alikuja kwetu, ilikuwa kwa Katanga Kalemie, akachapa injili, akachapa injili, utukufu wa Mungu ukaonekana. Sema haleluya. Wengi wakaokoka. Akarudia. Sasa wakati ataka kuja sasa, kibarua cha watu wa Ande, ile wakati Anere ilikuwa inaitwa Ande, wakaandika sema kwamba Wamulele, baba yake ya kabila ndio ilikuwa Mulele, ile inakuwa Mai Mai, palikuwa Mulele. Mulele ni mtu ambaye ametoka Bandundu, amenyalikimbilia kwa mapori ya Fizi wakamuua. Sasa kabila ya baba ndio akachukua ile, inakuwa inaitwa Mulele. Wataingia kule kwa njia ya ile. Ye kufika tu na bato, wakaangalia evangelist. Wakasema huku mwinjilisti? Hapana. Akakana, asema bongo yako, mfunge kodi tora. Na wakati alifungwa, uniambie kama uko na bandi, mtoto yako yuko bandi, ukienda kumuona kupizo, unapenda kuona nani? Ule mwenye alikata watu vichwa. Utaficha. Nilibidi ya kwamba kila siku niende nimuone. Unafuata nani?
Ule mulele mwenye mlikamata hapa. Sema haleluya. Sema haleluya. Ule ambaye alikamatwa hapa na kweli wakafanya audience yao, akakuwa condamné à mort. Nakwambia miguu hii kama nifanya namna gani nilishindwa kwenye niko. Auditeur mmoja akaniita, akakuja, ni nini? Sema huyu ni ndugu yangu. Anasema kama tusipopeleka kibarua kwa Mobutu Sese Seko katika taratibu siku 8 atauawa, atatundikwa. Kaambia kuja nikusaidie. Kabla siku 8 haijafika, kutokea shida, prison ikabomoka, akatoroka akaenda. Nisema haleluya au namna hivi. Akaenda yake. Prison centrale Kalemie na bomoka inaenda. Mpango wa Mungu. Unaweza teseka. Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Mungu huwafungua na yote. Sema haleluya. Mateso ya wenye haki ni mengi. Vita si vyako, vita ni vya Bwana. Nataka kutangaza leo kukwambia hivi, vita ambavyo unapambana navyo kwa kasi haiko vyako, ni vya nani? Vya Bwana. Umwachie Bwana mwenye vita apigane vita vyake. Samuel aliwaza kwamba ni yeye wanakataa. Mungu akamwambia, Bwana Master, wewe vitu namna gani? Kaa pembeni kule, haiko wewe, ni mimi ndio wanakataa. Kwa nini unaanza kufadhaika hivi? Haiko wewe. Najua kuna wengi hapo katika matatizo mengi ambapo hawajui watokee wapi. Jua hivi, ikuwe ni wewe ndio ulichokoza au kuvichokoza, haviko vyako. Mwambie mwenzako asema vita unapambana navyo haviko vyako, ikuwe magonjwa haiko yako, ni ya Bwana. Mwambie vile, mwambie mwenzako vile kwanza. Mwambie vile, mwambie vile. Haiko yako, ni ya Bwana. Lakini anasema hivi, mateso ya wenye haki ni wenye haki. Kwa nini? Katika shida yao Mungu alibakia kuwa Mungu. Katika matatizo yao Yesu alibakia kuwa Bwana. Katika mambo yote hawakutikisika. Kumbe kama watu wenye haki kama hawa, anasema mateso yao itakuwa mengi, lakini Mungu atawakomboa na yote. Wanaoteseka pamoja na Kristo na kukufa pamoja na Kristo. Wakati ambapo Pasaka inakuja, mimi nilikuwa mwenye ole sana, na mpaka sasa kila wakati nataka kukaribia wakati mpaka kutokea shida lenye sitaweza mimi mwenyewe kwa nguvu zangu. Sikuwa naelewa mbele, lakini mwisho kuna watu kama ninyi wako hapa labda kuliko mimi. Siwezi kusema hata mimi ni mdogo kuliko labda matatizo ulio napita ndani yake. Lakini nataka kusema kwamba kila wakati ukifika wakati wa Pasaka inafika, mateso ninaona matatizo, hiki kinatokea, hiki kinatokea, lakini nataka kusema mpaka sasa sikuona siku moja Mungu ameniachilia. Sema haleluya. Ninapoinuka, na ndio Yesu naye wakati mmoja nao unafika hata mwisho anasema basi hii ndio itanipeleka, hii basi hii ndio itanipeleka. Lakini wakati Mungu atafanya volte face. Haleluya. Haleluya. Wakati Mungu atafanya volte face, nakosa neno mkiswahili sijue. Hakuna mwenye anajua volte face sijue. Mungu Kiswahili nacho. Hakuna Mswahili hapa mwenye toka Zanzibar hapa sijui. Yeye. Wakati Mungu atapindua mambo, wakati atasema sasa ni wakati wa mimi nijitukuse ndani ya yule ambaye anaitwa kwa jina langu, ameteseka, amechoka. Wakati ambapo atakusema hivyo, utaona ni nani yule? Ya, asante. Ile ile. Utashituka, ni mimi au ni mwingine? Tusimame tumwambie Mungu asante. Kumbe unanijua hata nikishindwa ninajua kwamba mtetezi wangu yuko hai. Asante Bwana, asante Yesu kwa ajili wako. Asante Bwana. Haleluya. Asante Bwana, sifa zako. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Ewe Mungu. Hakuna Mungu kama wewe.
Wewe. Hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Kweli nasema, nasema,
Asante, asante, ewe Mungu wangu.
nasema, kweli nasema,
Asante, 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 ewe Mungu wangu.
nasema, wewe ni,
Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
wewe ni, wewe ni, wewe ni,
Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
wewe ni, wewe ni, kweli nasema,
Asante, asante,
nasema, nasema,
asante, ewe Mungu wangu.
nasema,
Asante, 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 ewe Mungu wangu.
nasema, nasema. Funga macho yako, tia mkono wako mmoja kwenye kifua, peleka ingine juu. Mungu anayekuona mbinguni juu, na utafuata maneno haya mafupi tu. Maneno haya yametoka kwa Daudi. Nimetaka kutukopesha leo jioni, leo mchana. Maneno mafupi tu ambayo tutaomba pamoja na wewe. Sasa, Mungu Baba, Mungu Baba, kwa jina la Yesu, nilikuwa mtoto mdogo na leo nimekuwa mtu mzima, nimekuwa mzee, sikuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake wakienda barabarani kuomba chakula. Na leo ni ahadi yangu, nimekubali hili neno. Kuna jambo limenisumbua miaka ya kutosha, ninakiri leo uaminifu wako utatenda kile ambacho nakusudia ndani ya maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimepokea kutoka kwako, siogopi, uko yote ndani ya yote, kwa jina la Yesu. Omba Mungu wako sasa. Omba, omba, omba. Asante Bwana, asante Bwana. Baba, Baba, kila yote ambaye ameteseka pamoja na wewe kwa ajili yako, ameshiriki mateso yako, wako wengi hapa, na umesema ya kwamba tukifa pamoja na Kristo tunaishi pamoja na yeye, tukidumu tutawala pamoja na yeye. Bwana, ninashukuru kwa siku ya leo, kwa mchana wa leo, juu ya yangu mahali hapa. Baba, tembea na uponye, gusa. Bwana, dirika wewe, wajua kushindwa kwake, unajua kitu gani ambacho kimefanya kwamba Bwana, Yesu, na ukiwa umesema umetuachia msaidizi atende kile ambacho akili yake imefika mwisho. Bwana, tukuzwa wewe, umefufuka toka wafu, ushindi waliokufa wote, malimbuko ya kwanza ya Bwana. Asante Bwana, utukuzwe. Asante Yesu.